Tayari matokeo ya kidato cha 4 tayari yameshakwisha kutangazwa. Karibu tuweze kutazama matokeo ya kidato cha 4 kwa mwaka 2024. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe alafu kisha fuata hatua zifuatazo kuweza kutazama. Kitu cha kwanza, ingia Google, sehemu ya kusearch, andika neno Necta. Namna hiyo hapo maandishi yaonekane hivyo. Ukiandika neno Necta kama hivyo, basi watakuleta katika ukurasa kama huu hapa, ambapo ukurasa kama huu basi itakubidi uweze kufuata pia hatua zifuatazo. Bonyeza fungua maneno yaliyoandikwa Necta au bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa www.necta.go.tz, bonyeza hapo. Ukibonyeza utakuleta kwenye ukurasa kama huu hapa, ukurasa wa Necta Home, ambapo hapa itakubidi pia uweze kubonyeza upande wa juu, bonyeza hapa, alafu ukibonyeza hapo itakuleta kuna sehemu hii imeandikwa Home, About, Exam Type, Registration, Result, Service, Publication, FAQ. Bonyeza hapo kwenye result. Ukibonyeza hapo kwenye result watakuleta kwenye sehemu iliyoandikwa CSEE. CSEE. Bonyeza hapo palipoandikwa CSEE. CSEE ndio sehemu maalum pa kuweza kutazama matokeo ya kidato cha 4 kwa mwaka 2024, ambapo ukibonyeza moja kwa moja watakuleta hapa katika dirisha hili, ambapo hapa watakuonyesha miaka mbalimbali, lakini ni mwaka 2024 tayari wameshakwisha kutangaza matokeo ya mwaka 2024. Kwa hivyo ni virahisi tu, tunatazama, tunafungua hapa sehemu iliyoandikwa result link. Ukibonyeza sehemu iliyoandikwa result link, basi utapata kuona ni shule mbalimbali, shule nyingi kwelikweli ambazo zimeweza kuandikwa hapa, zimeweza kuletwa hapa. Kwa hivyo njia rahisi nyingine ya kuweza kutazama shule hizi, hapo unaweza kutafuta shule ambayo unaijua, lakini kwa kusudi usiweze kuhangaika, bonyeza kwenye vidude vitatu hapa juu, alafu ukibonyeza kwenye vidude vitatu njoo hapa find in page, alafu andika jina la shule, labda Mwananchi Sekondari, basi utapata kuona shule hii hapa. Basi utabonyeza na kuweza kufungua moja kwa moja na kuweza kutazama matokeo ya kidato cha 4 kwa mwaka 2024. Kama itatokea utashindwa kuweza kutazama matokeo haya, hakikisha unaandika maoni yako hapo chini kwenye comment hapo, andika shule, andika jina la shule, alafu andika jina la shule na namba ya mwanafunzi. Mimi nitatazama, alafu kisha nitakuja ni copy namna hii hapa. Nitakopi namna hii hapa, alafu nitakuja nitapaste, kwa sababu kuna maeneo unakuta internet inasumbua. Kwa hivyo ili kusudi niweze kukusaidia, andika maoni yako hapo chini juu ya shule ambayo unataka kuweza kutazama. Ila hakikisha umebonyeza neno subscribe ili kusudi kuweza kutazama matokeo haya, ili kusudi niweze kuonyesha matokeo haya. Kama utaandika comment hapo chini, hakikisha umebonyeza neno subscribe. Hakikisha umebonyeza neno subscribe, kwa sababu ukibonyeza neno subscribe nitapata nafasi ya kuweza kupata ujumbe wako mapema. Mapema ukibonyeza neno subscribe nitapata ujumbe wako mapema. Ila kama bado huja subscribe, subscribe. Ila kama umeshakwisha kusubscribe, basi usiwaze kabisa, utakapotoa comment yako hapo chini moja kwa moja nitapata ujumbe wako. Basi niseme sina ziada, na haya ni matokeo ya kidato cha 4 kwa mwaka 2024.